Tunasema faida ya nyama dawa ni nyingine ni hii, tunasema wayahtawi aidha lahm almaiz ala tilka almadati alhamma lilghaya. Tunasema nyama ya mbuzi imesheheni kiwango kikubwa sana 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 ambacho kimebeba almada, yani tuseme vile virutubisho vyote, yani proteinati, yani kwa maana ya protini, vitaminati kwa maana ya vitamin, wal maadinati kwa maana ya madini ya aina mbalimbali ndani ya nyama ya mbuzi. Hivyo vyote vinapatikana kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunajua ya kwamba wapo watu leo hii wanaugua maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu tu protini kwao zimepunguka. Wapo watu wanaugua baadhi ya maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu vitamins kwao zimepunguka.
Na vitamin, shehe, Vikipungua, manake wanasema ili uwe, yani mwili wako uweze kujenga kinga ya magonjwa unatakiwa uwe na vitamin.
Naam.
Kwa hiyo kama vitamin havipo mwilini, Tafsiri yake ni kwamba unakaribisha uwezekano wa magonjwa kukushambulia.
Ndio. Hakika.
Unakaribisha pia uwezekano wa seli nyeupe za damu pamoja na seli nyekundu za damu kutozalishwa kwa ufasaha.
Ndio.
Ya, kwa tafsiri manake walinzi wa mwili Wanaondoka.
wanaondoka. Sasa na mimi ndio maana nikasema biidhnillahi tabaraka wa taala, ili kuyarejesha hayo na kuweka mwili wako ukae sawa, ni siku ya Jumamosi na Jumapili unaenda kupata kitu kinachoitwa nyama dawa.
Ndio.
Kwa nini nyama dawa? Kwanza ni nyama ambayo iliyozalishwa kutoka kwa mbuzi saba. Na wale mbuzi walipochinjwa wakawa wakapikwa kwa dawa maalumu inayoitwa Qistil Hindi, ambayo hiyo Qistil Hindi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaisemea alaikum biqistil hindi. Bwana Mtume anasema jamani, jamani, tumieni Qistil Hindi,
Tumieni Qistil Hindi.
Alaikum biqistil hindi.
Kwa hiyo hii Qistil Hindi inakwenda kupatikana kwenye nyama.
kwenye nyama, Maana yake na Mtume hawezi kusema vitu vya ovyo ovyo, shekhe. Tena Mtume ambaye amesifika na Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hazungumzi ovyo ovyo, anachokizungumza tu basi ujue ni matakwa na matamanio yake Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake aseme.
Ni ufunuo, wahai kutoka kwa Mungu.
ni ufunuo ya salam E wallah.
Wenzetu wanasema a message from God.
Ya salam.
Kwa ni wahai ambao umepita ili uje kwa viumbe.
Hakika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo tunachoenda kukifanya siku ya